Vijiji vya Kimasai huitwa boma, na boma moja huwa na kiongozi mmoja ambaye huwa ni mwanaume mwenye miaka mingi na aliyechaguliwa na wanaume wengine ndani ya boma lile. Laiboni ni kiongozi mkubwa ndani ya boma la Kimasai ambaye huwa na mamlaka juu ya vitu vya kufanyika ndani ya boma. Ukiangalia historia ya makabila, kabila la watu wa Kimasai chanzo chao ni watu wa Nilo Sahara waliokuwepo kwenye maeneo ambayo sasa hivi ni nchi ya Sudan Kusini. Ushahidi wa kuonyesha uwiano kati ya Wamasai na watu wa Nilo Sahara yanaweza kuonekana vizuri kupitia kabila la Mundari lililopo Sudan Kusini ambalo ni moja ya makabila ya watu wa Nilo Sahara. Tabia zao na shughuli zao kama za ufugaji wa wanyama na pia tabia za kuhama kila mara kwa ajili ya mifugo yao ni mojawapo za ushahidi wa kuiana kati ya Wamasai na watu wa Nilo Sahara. Pia tabia ya watu wa kabila la Mundari kuchukulia mifugo kama mfumo wa utajiri ambacho ni sawa kabisa katika kabila wa Wamasai.